Ebana, mambo vipi? Niko na story leo. Ebana, ukistaajabu ya Harmonize na Briana utashangaa Rayvanny na Paula. Ni kwa nini nakueleza hivyo? Ni kwamba kile kilichoweza kutokea kwa Paula pamoja na Rayvanny, unaona kimetokea pia, kilitokea kwa Harmonize na Briana. Kwa hiyo kile kilichotokea kwa kina Harmonize na Briana tumekishangaa tena kwa sababu kimetokea kwa Rayvanny na Paula. Ikiwa ni siku chache zimepita tangu mwanamuziki Harmonize ameweza kutembeza unfollow kwa mpenzi wake mzungu Briana ghafla tu na kisha kutangaza kuwa yupo single, jambo ambalo lilichukua attention ya watu kubwa sana kabla na baada ya kukanusha taarifa hizo na kisha kuachia ngoma. Sasa jambo hili limekuwa copy and paste na limejirudia kwenye kapo nyingine ya star, ikiwa siku chache zimepita Rayvanny na mpenzi wake Paula baada ya wote wawili kufuta urafiki au kuunfollow kila mmoja wapo katika mtandao wa Instagram, na kutoishia hapo, wamefuta pia picha walizowahi kupiga wakiwa pamoja mpaka kila mmoja ikawa hajazungumza chochote kuhusu hilo. Maswali yakawa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Je, wawili hao wameachana au ndo kama yale ya Harmonize na Briana? Lakini pia hii pili imekuwa likihusishwa na ujio wa EP ya Flower ya pili ambayo Rayvanny ametangaza kuwa itatoka hivi karibuni katika kipindi cha Wapendanao. Ukistaajabu sasa hayo ya Harmonize na Briana, ndio tumeona haya ya Paula na Rayvanny. Ndio msemo wa wahenga ambapo pengine ungefaa kutumika kwa kipindi hiki. Lakini tukumbuke tu ya kwamba baada ya hapo ninavyoongea sasa, Paula pamoja na Rayvanny wamerudiana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amemfollow mwenzake tena. Picha tu labda ndo watashindwa kuzirudisha au wakiamua wataposti tena, lakini tayari. Sasa kuna maisha baada ya mapenzi. Paula pia huyo huyo alijaribu kuwashauri mashabiki. Na hizi hapa ni hisia za mashabiki baada ya Paula Kajala kusema kwamba kuna maisha baada ya mapenzi. Mapenzi ni ya muhimu maishani mwa kila mmoja, hasa wakati umempata mtu wa kufaa maishani mwako. Kuna baadhi ya watu ambao wamekata tamaa kwa ajili ya mapenzi na kuambia moyo wao ifanye kazi ya kusukuma damu na wala sio kupenda. Lakini we can't swear kuhusiana na mapenzi. Yaani ukija kwenye masuala ya mapenzi, yani ukija kwenye masuala ya upendo bwana, kwa sababu pia ndio zawadi ya kipekee na amri ambayo tumeachiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni lazima tupendane, then huwezi ukayapia mapenzi. Paula Kajala alifunguka mitandaoni baada ya kuwa mpenzi wake wa star Bongo Rayvanny kuhusu uhusiano wao ukishafifia sana. Sasa tuliona jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wanakashfu wanakashfu. Paula na Rayvanny wamekuwa wakivuma mtandaoni baada ya uvumi ulioibuka kwamba wawili hao wameachana baada ya zile ku unfollow each other. Wawili hao hawakuweka wazi na mpaka hivyo ambavyo wamerudiana. So Paula aliwashauri mashabiki wake kuendelea na maisha yao hata baada ya mapenzi. Kuna maisha baada ya mapenzi. Hizi hapa baadhi ya hisia za mashabiki baada ya Paula kuzungumza hivyo na kuwashauri mashabiki. Mmoja anajulikana kama Rebecca Juma John akasema wewe mzuri utapata mwingine akavimoji vya kopa. Mwingine anajulikana kama Lois Tem akasema elimu ndio kila kitu Paula, mapenzi yapo toka kavimoji vya kulia. Ashley T49 akasema umepata mwingine Uturuki, hongera Paula. Juma Menja akasema kimeumana leo, ulikuwa unatukera wewe. Aendelea sasa, si bado tupo single, sijui umeongoza nini na baada ya hicho ulichokifanya. Mwingine akasema huwezi kuachika hivi hivi, inaonekana una mimba tu, akavimoji vya kulia sababu Rayvanny hawezi kukuacha kibwege. Kulingana na mashabiki wengi ni kuwa hizi ni kiki kwa wasanii wengi, wamezoea kutumia mapenzi yao kama kiki ili vibao vyao vivume. Na ni kweli, kuacha kuuliza kwamba hivi kiki inafaa kutumia kiki kama mapenzi kutoka kwa wasanii inafaa kweli? Hii imekaa vizuri? Unaweza ukafunguka akasema ndio au pia ukakanusha, lakini ukistaajabu ya Harmonize na Briana utashangaa Rayvanny na Paula. Bye bye.